Ni yeye huona mbele yetu na anajua nini iko mbele yetu na anatuondolea hata kabla tufike mahali pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo roho zetu wakati wote zimfurahie na zimshukuru na zinyenyekee wakati wote tukiwa mbele zake. Bwana apewe sifa. Whether tuko katika madhabahu ama tuko nje, hata katika shughuli zetu, tuwe watu wa kunyenyekea mbele zake Bwana na kumwacha atende kama mpango wake. Bwana asifiwe. Siku ya leo ndugu na dada, tutaingia katika kitabu cha Kutoka, Exodus. Haya, hebu tusomee Exodus kuanzia 1.
Atĩrĩrĩ, maya nĩmo marĩĩtwa ma ciana cia Isiraeli iria ciathire igĩtonya Misiri, nacio ciothe mũndũ o mũndũ arĩ hamwe na andũ a nyũmba yake, ciatwaranire na Jakubu. Nao nĩ Rubeni na Simeoni na Lawi na Juda na Isakaru na Zebuluni na Benjamini na Dani na Nafitali na Gadi na Asheri. Nao andũ othe a rũciaro rwa Jakubu maarĩ andũ 70, nowe Jusufu ona mbere ĩyo akorirwo arĩ o kũu Misiri. Nake Jusufu agĩkua ona ariũ a ithe othe, onao andũ othe a ihinda rĩu magĩthira. Nacio ciana cia Isiraeli igĩciara mũno.
Bwana asifiwe. Ati basi majina ya wana wa Israeli walioingia Misri ni haya. Kila mtu pamoja na jamaa zake walikuwa pamoja na Yakobo, Ruben na Simeoni na Lawi na Yuda na Isakari na Zebuloni na Benjamini na Dani na Naftali na Gadi na Asheri. Na nafsi zile zote zilizokuwa viunoni mwa Yakobo zilikuwa nafsi 70. Na huyo Yusufu alikuwa huko ndani ya Misri tangu hapo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na Yusufu akafa na ndugu zake wote na watu wote wa kizazi kile. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaambiwa, ndio tunakumbuka wale wana wa Israel walikuwa wameingia Misri, wale walikuja pamoja na baba yao Yakobo, na tunakumbuka majina yao hata kutoka Genesis, wote wale waliingia hapa. Na sasa tunaona ya kwamba ilifika wakati Yusufu akafa, ikafika wakati hata hao ndugu zake wote wakafa. Kwa hivyo hao wote wakafa, ikawa ni watoto wao wamebaki. Kumbuka Yusufu alikufa akiwa na miaka 110. Na kwa hivyo sasa wote wamekwisha, lakini bado kuna wana wa Israeli wako kule Misri, bado wanaendelea kuishi kule Misri, wanaendelea kukaa Misri kama ilivyo mapenzi ya Bwana, kwa sababu walikuwa wakae Misri mpaka wakati Bwana atakuja na kuwatoa kule. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wote hatimaye tunaambiwa Yusufu akafa na ndugu zake wote na watu wote wa kizazi kile wote wakafa. Hebu sasa soma hapo 7.
Nacio ciana cia Isiraeli igĩciara mũno, nacio igĩkĩrĩrĩria kũingĩha o kũingĩha, igĩthegea mũno, nacio igĩthiĩ ikĩgĩaga na hinya o mũno mũno, nacio ikĩiyũra thĩ ĩyo yothe.
Ati tunaambiwa na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Sasa wana wa Israeli wako kule Misri, tunaambiwa wakaendelea kuzaana, wakaendelea kuwa wengi, wakaendelea kuwa wako na nguvu, ati mpaka nchi ilikuwa imejawa na wao. Kwa hivyo ukiangalia Misri utapata kwamba wana wa Israeli walikuwa wamejaa mahala pale. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wamejaa kule Misri wakiwa wengi.
Kumbuka kwamba ilikuwa ni mapenzi ya Mungu Israel kuongezeka. Ilikuwa ni mpango wa Mungu Israel kuwa taifa kubwa. Kwa hivyo tunaona wakiongezeka na wakiwa wengi, ilikuwa ni mapenzi ya Mungu wawe wengi. Bwana apewe sifa. Hata kama yule mtu ambaye alipewa ahadi, kumbuka Abraham ndio alipewa ahadi ya vile wana wa Israel watakuwa taifa kubwa. Lakini Abraham hayuko, lakini bado Mungu anatimiza ahadi yake. Hata kama Abraham hayuko, Yakobo hayuko, Isaac hayuko, lakini bado anatimiza ahadi yake na hawa watoto wake. Wanaweza kuwa hawako, lakini bado Mungu anawaongeza, bado anawafanya wawe taifa kubwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa ni kuongezeka, wanaongezeka wakiwa kule. Nakumbuka walikuwa wanaishi pale Goshen, na ni kuongezeka sasa, wanaongezeka. Hebu tusomee.
Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo gũkĩgĩa mũthamaki ũngĩ wa gũthamaka bũrũri ũcio wa Misiri, nake agĩkorwo atoĩ ũhoro wa Jusufu. Nake akĩra andũ ake ũũ, "Atĩrĩrĩi, andũ aya ciana ici cia Isiraeli nĩikĩingĩhĩte mũno, o na ningĩ nĩitũkĩrĩtie hinya. Tondũ ũcio nĩ wega tũtware andũ aya na ũũgĩ, nĩgetha mangĩingĩha na gũcoke hihi gũke ita-rĩ, matigathiĩ meturanĩre na andũ arĩa mangĩkorwo marĩ ũthũ na ithuĩ, macoke mahũrane na ithuĩ, nao moime bũrũri ũyũ more."
Bwana asifiwe. Hebu soma tu hapo Genesis 47:27. Genesis 47:27. 47:27 tusomee.
Nake Isiraeli agĩgĩtũũra bũrũri wa Misiri, o kũu bũrũri wa Gosheni, magĩkĩĩgwatĩra ithaka kuo, magĩciarũrũka mũno makĩingĩha ma.
Kwa hivyo tunaona Israeli alikaa katika nchi ya Misri, katika nchi ya Goshen ambayo ilikuwa huko Misri, wakapata mali humo, wakaongezeka na kuzidi sana. Kwa hivyo walikuwa sio tu wanaongezeka, lakini kumbuka tulikuwa tumeambiwa hapo Genesis ya kwamba hata mali walikuwa wanazidi kuwa nayo. Kwa hivyo walikuwa wanakuwa wengi, wanaongezeka, wanapata mali mingi, wameanza kuwa sasa taifa kubwa. Tunaambiwa hapo Kutoka 8 ati basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu, akawaambia watu wake, angalieni, watu hao, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Bwana apewe sifa. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena, ikitokea vita wao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Bwana asifiwe. Hebu soma tu hapo tena kwa Kikuyu 8 mpaka 10.
Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo gũkĩgĩa mũthamaki ũngĩ wa gũthamaka bũrũri ũcio wa Misiri, nake agĩkorwo atoĩ ũhoro wa Jusufu. Nake akĩra andũ ake ũũ, "Atĩrĩrĩi, andũ aya ciana ici cia Isiraeli nĩikĩingĩhĩte mũno, o na ningĩ nĩitũkĩrĩtie hinya. Tondũ ũcio nĩ wega tũtware andũ aya na ũũgĩ, nĩgetha mangĩingĩha na macoke hihi gũke ita-rĩ, matigathiĩ meturanĩre na andũ arĩa mangĩkorwo marĩ ũthũ na ithuĩ, macoke mahũrane na ithuĩ, nao moime bũrũri ũyũ more.
Amen. Kwa hivyo tunaona Misri wameanza kuogopa. Israeli ni kuongezeka, wanaongezeka. Watoto wa Israeli ni kuwa wanakuwa wengi, wanapata mali mingi, wameanza kuwa watu wako na nguvu, ni wengi. Misri wakaanza kuogopa hiyo kundi ambayo imekaa katikati yao. Wameanza kuogopa hawa watu ambao ni wachache, lakini wanaonekana kwamba wana grow na at a very fast rate, wanaanza kuwa wengi. Misri imeanza kuogopa. Bwana apewe sifa. Hadi sasa wanasema hawa Waibrania, hawa wana wa Israeli wanaweza kujiunga na adui zetu, sababu ni wengi. Adui wanaweza kuja kupigana na Misri na hawa Waisraeli sababu wamekuwa wengi, badala wawe upande wa Misri, Wawe upande wa adui na watu waangamize. Sasa wameanza kusema hapana, hawa sasa tu deal nao kwa njia ya akili. Ati tunaambiwa kwamba ati akawaambia watu wale, angalieni watu hawa, watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena, ikitokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wajaribu kuwa oppress, wawarudishe chini. Bwana asifiwe. Sababu hawa sasa wameanza kuwa ni tishio kubwa kwa usalama wa Misri. Wameanza kutisha usalama wa Misri. Misri wameanza kuogopa usalama wao kwa sababu ya hawa wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Israel wanazidi kuimarika, wanazidi kuwa wengi, wanazidi kuwa na nguvu. Sasa wanasemekana kwamba wafinyiliwe chini. Bwana apewe sifa. Ati basi wakaweka katika nchi hii, basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pitomu na Ramesesi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakawekwa sasa wawe watumwa. Waliwaweka kazi ya utumwa. Wana wa Israel wakajenga miji mingi mikubwa. Bwana asifiwe. Wakaweka wasimamizi juu yao ili wawatese kwa mizigo. Bwana apewe sifa. Walikuwa wakigandamizwa kwa sababu walikuwa wakiongezeka kwa kasi. Sasa ni kurudishwa, wanarudishwa chini. Hii haikuwa njia, tunaweza sema kufanywa watumwa. Hawakuwa wanafanywa watumwa sababu Misri walikuwa wanahitaji wafanyikazi. Bwana asifiwe. Walikuwa wanafanywa watumwa ili wawache kuzaana vile wanazaana, waache kuwa wengi. Bwana asifiwe. Wasiwe na nguvu, wawe dhaifu, wasiwe threat, wasiwe tishio kwa Misri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa wanagandamizwa, wanarudishwa chini, wanafanyishwa kazi ngumu, wanawekelewa mzigo mzito. Bwana apewe sifa. Ati huenda sasa watakuwa dhaifu, wawe wanyonge, wasiwe na nguvu hata kidogo, wawe taifa ambayo haina tishio lolote. Bwana apewe sifa. Sasa wamewekwa chini, wamekuwa sasa ni watumwa, wanafanyishwa kazi. Watu ambao waliingia wakiwa na furaha, waliingia pale wakijua kwamba wataishi vizuri. Okay, ndio wao waliishi vizuri, lakini sasa watoto wao, vile miaka imeendelea, tunaona kuna mwingine ameinuka, na huyu ambaye ameinuka anawatesa. Bwana apewe sifa. Anatesa Israeli, wanagandamizwa, wanafanyishwa kazi ngumu. Hawa kile wanataka ni kwamba hawa wasizaane, wasiwe wengi. Bwana asifiwe. Sababu kumbuka, already walikuwa wameanza kuwa na mali. Wanakuwa kila mahali Misri akiangalia anaona kuna Waisraeli kule. Bwana asifiwe. Sababu tunaambiwa Misri ilikuwa imeanza kujaa na Waisraeli. Sasa ni njia ya kuwarudisha chini, ni njia ya kuwafanya wawe weak. Bwana apewe sifa. Sasa ndio wanafanyishwa kazi. Hebu endelea hapo 12.
No rĩrĩ, ona kũngĩtuĩka atĩ andũ acio nĩmakĩragĩrĩria kũmanyarira, ũguo noguo nao makĩragĩrĩria kuongerereka, o na ningĩ magĩkĩrĩrĩria kũiyũra kũndũ guothe. Nao magĩkĩigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa ciana icio cia Isiraeli, magĩkĩigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa ciana icio cia Isiraeli. Nao andũ a Misiri makĩrutithia ciana cia Isiraeli wĩra na hinya mũno, nao magĩtũma mĩtũũrĩre yacio ĩgĩe na ruo rũkĩru nĩ ũndũ wa thĩna, nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ciarutithagio wa hinya wa gũthondeka thimiti o na kũũmba matubarĩ, o na mĩthemba mĩingĩ ya wĩra ũrĩa warutagwo mĩgũnda. O ũguo no taguo mawĩra-inĩ mothe marĩa macirutithagia nĩmacihinyagĩrĩria mũno.
Ati lakini kwa kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Wanaendelea kuteswa.
Wanaendelea kuwekelewa mizigo mizito. Kumbuka ni hiyo idadi yao ndio ilitisha wa Misri. Hawa wanazaana sana. Hawa watu hata wanaonekana wako na nguvu zaidi, hata wamebarikiwa zaidi. Kwa hivyo vile wanaenda wakiongezeka, sasa wa Misri wanajaribu kuwarudisha chini. Na tunaambiwa vile wanaendelea wakiteswa, nao wanaendelea kuwa wengi. Bwana asifiwe.
Amen.
Vile wanaendelea kufinyiliwa, na ndio wanazidi kuwa. Bwana apewe sifa. The more ati hao wanafikiria tunawatesa ama tunawafinyilia, nao wanaenda wakiwa wengi zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hivyo tu ndivyo hata ukiangalia Ukristo uliingiliwa sana zamani. Na vile Wakristo walienda wakipigwa ndio walienda wakiwa wengi. Bwana asifiwe. Vile Ukristo ulienda hata sababu ilianza na watu wachache sana na walipigwa sana, lakini bado ikaendelea kuongezeka. Bwana asifiwe. Wanapigwa wawe wachache, wanagandamizwa wawe wachache. Mapenzi ya Mungu ni wao waongezeke, lakini mapenzi ya Misri ni wao wawe wachache. Bwana asifiwe. Mapenzi ya Mungu ni wawe na nguvu, wawe taifa. Mapenzi ya Misri ni kuwarudisha chini, wawe dhaifu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona ni kama sasa kuna vita kati ya vile Mungu anataka na vile mwanadamu anataka. Bwana asifiwe. Misri wanataka hivi, lakini Mungu amewaweka pale awabariki. Kwa hivyo kugandamizwa kwao hakukuwafanya wawe wachache, ndio walizidi kuongezeka. Bwana asifiwe. Kadri walivyoteswa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Nao walichukiwa sana kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu na kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali, na kila namna ya kazi ya mashamba, na kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Bwana apewe sifa. Sasa sio tu kazi wanafanya, lakini wanafanya kazi, wanafanyishwa kazi kwa ukali. Kwa hivyo wale wamewasimamia wanawatesa. Bwana asifiwe. Ni kama sasa, unajua hata wewe ukiwa na mfanyakazi, kuna vile atafanya kazi, hakutakuwa na ukali. Bwana asifiwe. Lakini hawa wanafanyishwa kazi kwa ukali, wanaanza kuchukiwa, wameingiliwa, wanajaribu kufinyiliwa warudi chini. Kwa hivyo maisha yao ikafanywa kuwa machungu kwa utumwa mgumu sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wanateswa ili idadi yao ipunguke. Hebu endelea.
Nake mũthamaki ũcio wa Misiri akĩarĩria atumia a Ahibirania arĩa maciarithanagia, nao ũmwe etagwo Shifira nake ũrĩa ũngĩ etagwo Pua. Agĩkĩmera atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũgũciarithia atumia a Ahibirania, o hĩndĩ ĩrĩa me rũtĩ-inĩ, mũngĩona atĩ nĩ kahĩĩ gaciarwo-rĩ, koragei, no kũngĩkorwo nĩ kaana ga kairĩtu, nĩ karekwo gaikare.
Bwana asifiwe. Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Wahibrania. Mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kihibrania na kuwaona katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanaume basi muweni, basi ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kumbuka, wanateswa, wamefanywa watumwa sasa. Utumwa wao wameongezewa kazi ngumu. Sasa wanateswa sababu hata hao wamewasimamia na wanafanyishwa utumwa kwa ukali ili wawe wachache. Mfalme ameangalia, naona bado wanaongezeka. Amechukua mbinu nyingine mpya. Sasa kile tutafanya ni kuwaua wanapozaliwa. Mtoto anapozaliwa awe wa kuuawa kama huyo mtoto ni mwanaume. Bwana asifiwe. Lakini kama ni msichana aishi. Hivyo ndivyo mfalme amesema. Na tunaambiwa hapa kuhusu hata hawa akasema na wazalisha wa Ibrania. Sasa hawa wazalisha tunaambiwa jina ya mmoja ni Shifra na wa pili jina aliitwa Pua. Wakaambiwa mtoto akizaliwa mwanaume muue. Kwa hivyo idea ni wapunguke, wasiwe wengi, wawe wachache. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo haitoshi kuwaweka katika utumwa mgumu. Haikutosha tu sababu wako katika utumwa mgumu. Sasa wanataka hata hao wazalisha wao waue ama wawaue wana wa Israeli wanaume wale watazaliwa. Bwana asifiwe.
Hii of course tunaona itakuwa ya kudhoofisha wana wa Israeli, sababu ikiwa watoto wanaume watauliwa ni kuonesha kwamba hakutakuwa na generation nyingine, Bwana asifiwe, ya wana wa Israeli, sababu watoto wanaume wameuawa. Bwana apewe sifa. Ni kama kuzuia ukoo kuendelea, wauliwe hao watoto. Bwana apewe sifa. Kumbuka na tunajua Kristo lazima azaliwe katika uzao wa Israeli. Lazima Kristo azaliwe hapa. Na sasa ikiwa watamaliziwa hapa Misri, ni kuonyesha hapo mbele Kristo hataweza kuzaliwa. Bwana apewe sifa katika hii family ya Israeli. Na sasa hawa wameambiwa muwaue hawa watoto wanapozaliwa. Hebu soma 17.
No rĩrĩ, atumia acio aciarithania nĩmetigĩrĩte Ngai, nao matigana gwĩka ta ũguo maathĩtwo nĩ mũthamaki ũcio wa Misiri, no kũreka maarekire twana twa tũhĩĩ tũikare muoyo. Nake mũthamaki ũcio wa Misiri agĩĩta aciarithania acio akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte mwĩke ũndũ ũcio?
Bwana asifiwe. Ati lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakahifadhi hai wale wanaume. Bwana asifiwe.
Amen.
Wameambiwa ueni wanaume watakaozaliwa, lakini badala ya kuwaua wanaume wao wahifadhi hai. Bwana asifiwe. Serikali imeamuru jambo ambayo ni wazi ni kinyume cha mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Serikali imeamuru, wamesema ueni watoto wanaume watakaozaliwa. Lakini hawa wazalishaji tunaambiwa tunaona wao badala ya kutii mfalme, wao wanatenda kama mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanatenda kama mapenzi ya Mungu, badala ya kuwaua hao watoto wakawawacha wawe hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbuka hata kuna swali iliulizwa katika Acts 4:19. Hebu soma tu hapo Acts 4:19.
No Petero na Johana makĩmacokeria makĩmera atĩrĩ, tuai arĩ inyuĩ kana akĩrĩ wega mbere ya Ngai kũmũigua inyuĩ kũrĩ kũigua Ngai.
Bwana asifiwe. Tunaona hapo watumishi wa Mungu wakiuliza swali, ikiwa ni haki machoni pa Mungu kuwasikiza nyinyi zaidi kuliko Mungu, hukumuni nyinyi. Bwana apewe sifa. Sababu kuna wakati hufika mpaka inabidi unajiuliza, nitatii Mwenyezi Mungu au nitatii mwanadamu? Bwana asifiwe. Nitatii vile Mungu amesema au vile mwanadamu anataka? Bwana apewe sifa. Na hawa wakunga tunaona waliweka Mungu mbele ya mwanadamu, waliweka Mungu mbele ya mfalme. Bwana asifiwe. Badala ya kutii vile mfalme anataka, wao wakatenda mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hawakuwaua wale watoto, walimcha Mungu kuliko mwanadamu. Hebu tusomee hapo 18.
Nake mũthamaki ũcio wa Misiri agĩta aciarithania acio akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte mwĩke ũndũ ũcio, mũkahonokia twana twa tũhĩĩ atĩ nĩguo tũtũũre muoyo? Nao aciarithania acio magĩkĩra Firaũni atĩrĩ, gĩtũmi nĩ rĩrĩ, nĩ ũndũ atumia a Ahibirania matitariĩ ta atumia a andũ a Misiri, tondũ nĩ ahiũ mũno, nao mohokaga matarĩ marakinyĩrĩrwo nĩ mũciarithania.
Soma tu 20.
Nake Ngai agĩgĩka aciarithania acio maũndũ mega, nao andũ acio a Isiraeli magĩgĩthegea mũno, ona makĩgĩa na hinya mũnene.
Bwana asifiwe. Ati basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha. Kwa hivyo mfalme hata maisha ikiendelea, yeye ni kama bado anaenda tu akihesabu hawa watu vile wanaongezeka. Bwana asifiwe. Wanateswa lakini anachungulia, anaona bado wanakuwa wengi. Wanaumizwa lakini bado wanakuwa na nguvu. Bwana apewe sifa. Ameenda ameamuru wakizaliwa wanaume wauawe. Naye amekaa akiangalia, anaona bado watu wanaenda wakiwa wengi. Bwana apewe sifa. Sasa ameenda kuuliza swali mfalme mwenyewe. Mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili?
na kuwahifadhi watoto wanaume wawe hai. Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hawa wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Misri, kwa kuwa ni hodari hao, nao huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikiria. Bwana apewe sifa. Basi Mungu akawatenda mema wale wazalisha, na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi kwa nguvu nyingi. Bwana apewe sifa. Sasa wanaambia Farao, hawa mama wa Misri, wa Israeli ni tofauti na wa Misri. Wao hata kabla hatujafika pale huwa wameshazaa. Bwana apewe sifa. Hiyo inaweza kuwa haikuwa ukweli, ama inaweza kuwa pia ilikuwa ukweli. Bwana apewe sifa. Ama inaweza kuwa ilikuwa tu ni ukweli kwa wanawake chache, nao wakajumuisha wakasema hivyo ndivyo kuko, ili wahifadhi hawa watoto. Bwana asifiwe. Sababu wao ndani yao walikuwa hatua yao ilikuwa hawatawaua wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Walikuwa wamekataa kuwaua wana wa Israeli. Kwa hivyo vile wanaambia Farao, inaweza kuwa labda ilikuwa ukweli kwa wanawake chache, labda sio kwa wote, lakini hawa walijua hawataua watoto wa Israeli. Bwana apewe sifa. Lakini hivyo ndivyo wanamwambia Farao, na tunaambiwa Mungu akawabariki kwa sababu ya hiyo jambo. Bwana asifiwe. Kwa sababu walitii Mungu kuliko mwanadamu, Mungu akawabariki hao wamama. Bwana apewe sifa. Wakawa wakuwa favored na Mwenyezi Mungu. Kwa kumtii Mungu badala ya mwanadamu, wakawa wakubarikiwa. Hebu endelea.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ tondũ wa ũrĩa aciarithania acio metigĩrĩte Ngai, agĩtũma nyũmba ciao ciĩhande. Nake Firaũni agĩatha andũ ake othe, akĩmeera atĩrĩ, mwana o wothe ũrĩa ũrĩciaragwo wa kahĩĩ, mũikagiei rũũĩ, na ũrĩa wothe ũrĩkoragwo arĩ wa kairĩtu-rĩ, mũkareka aikare muoyo.
Bwana asifiwe. Farao ameona hawa watu tumewatesa hawaishi, tumewawekelea mizigo hawapunguki. Bwana apewe sifa. Nimeamuru wateswe, nimeamuru wafanyishwe kazi ngumu, nimeamuru wawe hata watumikishwe kwa ukali, lakini hawapunguki, wanaenda wakizidi. Bwana asifiwe. Farao sasa amekaa, ameambia wale wazalishaji, uweni watoto wanaume wakizaliwa. Hiyo haikufanya kazi. Bwana asifiwe. Sasa Farao akachukua mbinu nyingine mpya. Sasa amesema, huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanaume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamuhifadhi hai. Bwana asifiwe. Sasa anaambia watu wake, endeni muue vijana wote watakaozaliwa Misri. Bwana asifiwe. Kila mtoto mwanaume atakayezaliwa Misri, sasa endeni mumtupe mtoni. Bwana apewe sifa. Sasa amechukua matters mikononi mwake. Yeye mwenyewe sasa ndiye ametumana, endeni muue. Bwana asifiwe. Sasa sio kuwapunguza kisiri. Sasa ni wazi ya kwamba tunataka muwe wachache. Bwana asifiwe. Sasa ni endeni muue kila mtoto atakayezaliwa mwanaume. Bwana asifiwe. Sasa hao ni kwenda, wakipata mtoto, mama akiwa alikuwa mjamzito wataenda, kama ni kijana mtoto anatupwa mtoni. Bwana asifiwe. Kama ni kijana mtoto anatupwa mtoni. Of course hiyo ni kilio kubwa sana katika Israel. Bwana apewe sifa. Wakati watoto wanakuja kuchukuliwa vijana na kwenda kutupwa mtoni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ikawa ni wakati wa huzuni. Bwana apewe sifa. Sababu Farao aliona mpango wake wa mbeleni haukufaulu. Sasa amesema wana wote wanaume watakaozaliwa waangamizwe. Bwana asifiwe. Hebu soma tu hapo tu kuanzia 1.
Na rĩrĩ, nĩ kwarĩ mũndũ ũmwe wa nyũmba ya Lawi wahikirie mũirĩtu ũmwe wa nyũmba oro ĩyo ya Lawi. Nake mũndũ-wa-nja ũcio akĩgĩa ihu agĩciara kahĩĩ. Na rĩrĩa onire atĩ nĩ kaana gathaka mũno, agĩkahitha mĩeri 3.
Bwana asifiwe. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Bwana asifiwe. Huyu mtu akaondoka na akaoa binti mmoja wa Lawi. Bwana apewe sifa. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi 3. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa tunaona Mlawi amechukua mke, wameoana, Wakati huo ambao watoto ni kuuawa, wanauawa. Bwana asifiwe. Ni wakati mbaya sana, sababu mtoto kijana akizaliwa ni kuja na kuja na kutupwa mtoni. Sasa hawa nao wameoana wakati mbaya sana ambao watoto ni kuuawa, wanauawa. Bwana asifiwe. Na tunaona mama mwenyewe akachukua mimba na akapata mtoto. Mtoto ambaye alikuwa ni mzuri sana. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, naye akaona ya kuwa mtoto ni mzuri sana. Bwana asifiwe. Kwa ukiangalia sura ya mtoto wakati mtoto huwa mzuri, Bwana apewe sifa. Na akaona hakika ni mtoto mzuri. Bwana asifiwe. Sasa wewe fikiria huu mtoto ambao ni mzuri hivyo, akuje sasa achukuliwe, ni kijana amezaliwa. Sasa achukuliwe aende atupwe mtoni. Bwana asifiwe. Yeye alipoona mtoto ni mzuri akamficha miezi mitatu. Bwana apewe sifa. Akamficha miezi mitatu huyu mama ambaye jina lake ni Jochebed. Bwana asifiwe. Hebu soma tu hapo Exodus 6:20. Tuambiwe majina ya hawa wawili. Exodus 6:20.
Nake Amramu akĩhikia Jokebedi ũrĩa warĩ tatawe, nake akĩmũciarĩra Haruni na Musa. Nayo mĩaka ĩrĩa Amramu aatũũrire nĩ mĩaka 137.
Bwana asifiwe. Ati huyo Amram akamuoa Yokebedi ndugu ya baba yake, naye akamzalia Harun na Musa, na miaka ya maisha yake Amramu ilikuwa miaka 137. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo baba yake Musa jina lake ilikuwa ni Amram na mama yake ni Jochebed. Bwana asifiwe. Naye alikuwa ni anti ya huyo baba yake. Bwana apewe sifa. Lakini ilifaa sababu walikuwa, kumbuka, hawakuwa wanaoana nje. Bwana apewe sifa. Walikuwa bado pale Misri. Kwa hivyo Amram na Jochebed tunaona wako na kijana Musa ambaye amezaliwa kwa ulimwengu ambao ulikuwa na uadui na watoto vijana. Bwana apewe sifa. Watoto kama yeye. Kwa hivyo yeye amezaliwa kwa ulimwengu na huu ulimwengu uko na uadui na watoto kama yeye ambao ni kijana. Bwana apewe sifa. Akishikwa ni kutupwa mtoni na kuangamizwa mara moja. Bwana asifiwe. Na kumbuka hata katika kitabu cha Hebrews inasema kwamba kwa imani Musa alipozaliwa alifichwa miezi mitatu. Bwana apewe sifa. Na wazazi wake, kwa sababu waliona ni mtoto mzuri, kwa hivyo hawakuogopa amri ya mfalme, walimficha kwa imani. Hebrews inasema, Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akawa wa kufichwa miezi mitatu. Na unajua sasa the moment atasikika ama aonekane na ajulikane, atakuja uawe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni hatari hata wazazi wake vile wamemficha huyu mtoto. Hebu tuendelee.
Na rĩrĩ, rĩrĩa onire atĩ ndangĩhota gũtũũra akahithĩte, agĩgathondekera gathandũkũ ka marura, agĩgathinga na rami, agĩcoka akĩhakahaka rami, agĩkahaka rami mũtwekatweku, agĩĩkĩra kaana kau thĩinĩ, agĩkaiga ithanjĩ-inĩ thĩinĩ kũu hũgũrũrũ-inĩ cia rũũĩ.
Bwana asifiwe. Ati na alipokuwa hawezi kumficha tena, sababu lazima atajulikana, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika maji kando ya mto. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa hiyo basket amechukua mtoto akamweka ndani na akamfunikia na akamweka kwa mto. Bwana apewe sifa. Akamweka kwa mto. Kwa hivyo mama mwenyewe aliamini Mungu atamchunga yule mtoto. Bwana apewe sifa. Alitumaini Mungu atatake care ya yule mtoto. Bwana apewe sifa. Na sasa amemweka kwa maji. Of course ilikuwa ni jambo ya uchungu kama mzazi, umemweka mtoto kwa maji na unajua Hii mto of course kuna mamba huko na kuna wanyama kule, mtoto mwenyewe anaweza malizwa. Bwana asifiwe. Ama hata labda azame kwa hiyo maji, lakini akamweka pale kwa imani, akamweka kwa kando ya mto kwa imani ya kwamba Mungu atamchunga huu mtoto. Huu mtoto ni mzuri na hangempeana auawe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akamweka pale kwa imani. Bwana asifiwe. Nyewe wamama huwa wanaweza protect watoto wao hata kukiwa na danger aina gani. Bwana asifiwe. Wao hujitolea sana. Bwana apewe sifa. Na tunaona huyu mama amemweka mpaka mahala pale. Sasa hebu endelea.
Nake mwarĩ wa nyina akarũgamaga haraya haraya raya na hau karĩ nĩguo amenyage ũndũ ũrĩa ũngĩgakora.
Ati umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa anafuata na kuangalia kuona huyu mtoto ataenda wapi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sistake akamfuata kuangalia ni wapi huyo mtoto anaelekea. Bwana asifiwe. Na akaangalia akaangalia kuona ni wapi, sababu anamuona akienda na mto tu, hiyo basket ikienda kwa mto. Na tunaambiwa kwamba basi, umesoma 5? Haya, soma.
No rĩrĩ, mwarĩ wa Firaũni agĩikũrũka nĩguo agethambe rũũĩ, nacio ndungata ciake cia airĩtu igĩcangacangaga kũu hũgũrũrũ-inĩ cia rũũĩ. Nake akĩona gathandũkũ kau ithanjĩ-inĩ thĩinĩ, akĩrekia mũirĩtu ũrĩa wamũtungataga akĩmwĩra akagĩre.
Ati basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto naye. Akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Bwana asifiwe. Hebu endelea.
Agĩgĩkahingũra akĩona kaana, na atĩrĩ, gakenge kau gakĩrĩra. Nake agĩkaiguĩra tha akiuga atĩrĩ, kaana gaka nĩ ka Mũhibirania. Nake mwarĩ wa nyina akĩũria mwarĩ wa Firaũni atĩrĩ, nĩ ũkwenda thiĩ ngagwĩtĩre mũtumia Mũhibirania mũreri wa ciana nĩguo akuongithĩrie kaana gaka?
Ati akakifungua akamuona mtoto, na tazama mtoto yule analia. Basi akamhurumia akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Wahibrania. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huyu binti wa Farao akiwa pale kwa mtu ameenda kuoga, ameona hiyo kisafina pale, akatuma kijakazi aende amletee. Naye kufungua akaona mtoto ndani, mtoto mwenyewe akawa analia. Bwana apewe sifa. Naye akajua huyu ni mmoja wa wale watoto wa Wahibrania. Bwana asifiwe. Mmoja wa wale ambao wanatafutwa labda waangamizwe. Na akafungua na akaona mtoto yule, akamhurumia. Bwana apewe sifa. Akahurumia ule mtoto. Na basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao. Kwa hivyo tunaona alienda amefuata mahali brother yake anaenda wapi, na yeye akaenda pale anaongea na binti Farao, akamwambia ati akamwambia binti Farao, je, niende nikamuite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshee mtoto huyu? Bwana asifiwe. Yaani huyu ni brother yake. Sasa anauliza yeye pia ni kama anasaidia, niende nikuletee mtu anyonyeshe. Bwana asifiwe. Nakumbuka kama ataenda kuleta mtu, ataenda lete mama yake, mama ya mtoto aje akae na huyo mtoto. Bwana apewe sifa. Binti Farao umesoma 8. Umesoma 8.
Nake mwarĩ wa Firaũni akĩmwĩra atĩrĩ, ĩĩ nĩguo gĩthiĩ. Nake mũirĩtu ũcio agĩthiĩ agĩĩta nyina wa kaana kau.
Ati basi binti Farao akamwambia, haya enda. Yule kijana akaenda akamuita mama yake yule mtoto. Bwana asifiwe. Huyu binti Farao hajui ya kwamba huyu anaongea naye ni sister ya huyu amepata. Bwana asifiwe. Na ya kwamba mwenye anaenda kuleta sasa ndio mama wa mtoto mwenyewe. Bwana apewe sifa. Na msichana akakimbia kwenda kuita mama ya mtoto. Hebu endelea.
Nake mwarĩ wa Firaũni akĩmwĩra atĩrĩ, oya kaana gaka ũthiĩ nako ũkanyongithĩrie, na nĩndĩrĩkũheage mũcara. Nake mũtumia ũcio akĩoya kaana kau agĩgĩcoka gũkongithagia.
Ati binti Farao akamwambia. Kwa hivyo yule kijana akaenda Akaenda akamuita mama yake yule mtoto. Kwa hivyo sasa ni mama ya Musa ndiye ameletwa, wewe kuja uchunge mtoto, na ni mtoto wake. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshee, nami nitakulipa mshahara wako. Bwana asifiwe. Sasa analipwa mtoto wake, kunyonyesha mtoto wake. Bwana asifiwe. Analipwa kukaa na mtoto wake. Bwana asifiwe. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna wakati sasa Musa alikuwa na familia yake. Bwana asifiwe. Wakati sasa alikuwa ni kukua anakuwa, yuko na familia yake, yuko na familia, wako na Wahibrania. Kwa hivyo hata I'm sure labda kuna mambo ya kitamaduni yao alianza kujua labda kutoka pale. Bwana apewe sifa. Sababu yuko kwa familia yao, ananyonyeshewa kule, yuko kwa environment ya watu wao. Bwana apewe sifa. Naye mama yake analipwa mshahara kwa kumchunga. Askari akitokea aulize, yeye huyu ni kijana? Hapana, huyu ni kijana wa binti Farao. Bwana asifiwe. Mimi nimepewa kazi nimnyonyeshe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hangeulizwa na mapolisi, hangeulizwa na mtu yoyote. Sasa alikuwa huru kumchunga mtoto wake hiyo miaka ya kwanza. Bwana apewe sifa. Akiwa bado ni mchanga. Na kwa hivyo sasa na of course hiyo jambo hata wewe mwenyewe ungefikiria itafanyika hivyo. Bwana asifiwe. Sasa anachunga mtoto wake mwenyewe. Binti Farao akamwambia, mchukue na mnyonyeshe nami nitakulipa mshahara. Hebu endelea tena.
Nako kaana kau gagĩkũra, agĩcoka agĩgatwara kũrĩ mwarĩ wa Firaũni, gagĩtuĩka mũrũwe. Nake agĩgatua Musa akiuga atĩrĩ, nĩ ũndũ ndakarutire maĩ-inĩ.
Bwana asifiwe. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe. Sasa akawa ni mtoto wa binti Farao alipoletwa. Bwana apewe sifa. Ati akamuita jina lake Musa, akasema ni kwa sababu nalimtoa majini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo jina Musa ni sababu alitolewa kutoka kwa maji. Bwana apewe sifa. Sasa akawa analelewa katika nyumba ama katika familia ya kifalme. Bwana asifiwe. Musa sasa ameingia katika familia ya kifalme. Amekuwa yeye sasa ni kama mtoto wa kifalme. Bwana apewe sifa. Sasa yuko kule Misri. Ni kumaanisha kwamba hata mambo yote kule sasa ataanza kujifunza akiwa Misri. Bwana apewe sifa. Hebu tusoma hapo tukikumbuka kuhusu Misri, hata kabla kusoma pale tukumbuke kwamba hawa wa Misri ni watu ambao walikuwa wamesoma. Bwana asifiwe. Ama walikuwa na elimu. Kuna mambo mingi sana Misri walikuwa wameendelea zaidi ya nchi zingine duniani. Bwana apewe sifa. Na hata jambo moja ambao ni ya kushangaza ni kwamba Wamisri hata ndio walichangia pakubwa katika hesabu, maths. Ile wanafunzi hapo wanafanya. Bwana apewe sifa. Wao walichangia pakubwa katika somo la hesabu. Bwana asifiwe. Walikuwa already wameshajua kupima. Wanaweza kupima labda kutoka hapa. Walikuwa already wanafanya kitu tunaita fraction kwa mathematics. Bwana asifiwe. Na hii hekima yao ni ya zamani. Wanahistoria wanasema hizi hekima zilikuwa hata kabla wakati ule wa kina Musa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Misri wamekuwa na hekima miaka mingi na walikuwa ni watu wameendelea sana. Bwana asifiwe. Kumbuka ni watu ambao hakika wamesoma, walikuwa na mambo kama hesabu. Again, ukiwaangalia upande wa kujenga mijengo yao, mpaka wa leo kuna mijengo ya Misri bado imesimama, ile pyramids. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha wale watu, wale architects wa Misri walikuwa wako advanced sana. Bwana apewe sifa. Hata katika kuchora vile nyumba itakuwa na vile itabaki. Na siku ya leo kuna manyumba ziko kule ambazo mijengo ziko kule ambao ilijengwa na Wamisri na bado imesimama mpaka wa leo. Bwana asifiwe. Wakati huo ukienda nchi nyingine utaona watu, mtu amesimamisha tu nyumba tu hivi na tumanyasi ambao baada ya miaka chache hautaipata. Lakini wao tunaona wamesimamisha mijengo kubwa. Bwana apewe sifa. Kumaanisha walikuwa wako mbele sana kiteknolojia ama katika ujuzi. Bwana apewe sifa. Wamisri ni watu ambao hata katika mambo ya udaktari walikuwa wameendelea, sababu tulisoma pale vile hata walitengeneza Yusufu na mifupa yake ili isioze. Bwana apewe sifa.
Walikuwa na huo ujuzi. Hata wana wa historia wakiangalia, unaona kwamba miili ya Wamisri kuna vile walikuwa wanaweza kuipreserve. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo walikuwa ni watu wako na ujuzi mingi sana. Angalia tena, ni watu wanatumia maji imetoka Nile. Kwa hivyo hata katika kunyunyuzia mimea yao maji walikuwa already wako advanced. Bwana apewe sifa. Walikuwa na tools ambazo wanatumia, walikuwa na teknolojia yao ambao wanatumia. Kwa hivyo walikuwa ni watu wamesoma. Zaidi ya hiyo, hawa ni watu ambao walikuwa na maandishi yao. Bwana asifiwe. Maandishi ni kumaanisha kwamba walikuwa wana record hata historia yao. Bwana asifiwe. Kile kinafanyika kule, nani ndio mfalme nini, walikuwa wanaandika historia yao. Bwana apewe sifa. Walikuwa na hata washajitengezea aina yao ya karatasi ya kuandikia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo walikuwa na record na wanaeka. Kwa hivyo mambo yao ya kidini wameandika. Walikuwa wametunga hata mashairi wameandika, wameweka kando. Historia wameandika, wameweka kando. Bwana apewe sifa. Ni kama kusema kuna library yao ya mambo yao wameandika kule. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna elimu nyingi, kuna masomo mahala pale. Lakini wahistoria wanasema hiyo elimu hawakuwa wanapea mtu yoyote. Bwana asifiwe. Ilikuwa tu ni wale wako juu. Sio ati juu mtu ni Misri amesoma. Bwana asifiwe. Hapana, lakini katika nyumba ya mfalme kule ndio kutakuwa na masomo. Bwana asifiwe. Hapo ndio utapata labda priests wamesomeshwa, wale wako wakubwa kule ni watu chosen. Bwana apewe sifa. And I think labda ndio sababu wao walikuwa waangalia Farao wanamchukua kama Mungu. Bwana asifiwe. Sababu ile ujuzi iko pale, wao haikuwa ya kila mtu. Haikuwa ya raia wa kawaida. Bwana asifiwe. Siku ya leo masomo ni ya kila mtu. Bwana apewe sifa. Lakini hiyo utapata ni watu fulani ndio wanapokea ile masomo. Bwana apewe sifa. Hawa ni watu hata walikuwa wanasoma mambo ya nyota, astronomy. Bwana asifiwe. Na hata wanatengeneza kalenda zao wenyewe kulingana na vile wanaona nyota zimejipanga. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni kumaanisha kulikuwa na hekima nyingi kule Misri. Bwana asifiwe. Kulikuwa na masomo mengi kule Misri. Na hiyo masomo wa historia wanaidate hata kabla ya wakati wa Musa. Bwana apewe sifa. Kumaanisha Musa sasa ameingia katika nchi ama ameingia katika family ya kifalme, mahali sasa ataanza kujifunza mambo ambayo sio ya kawaida. Bwana apewe sifa. Hebu soma Acts 7:22. Acts 7:22.
Nake Musa akĩrutwo ũũgĩ wothe wa andũ a Misiri, agĩkorwo ena ũhoti akĩaria ona agĩka maũndũ.
Bwana asifiwe. Acts 7:22 inasema Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri. Bwana asifiwe. Akawa hodari kwa maneno na matendo. Bwana apewe sifa. Musa akafundishwa katika hekima yote ya Kimisri. Bwana apewe sifa. Na akawa na wisdom. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akawa ni mtu ambaye amesoma, akawa ni mtu ambaye ameelimika. Bwana apewe sifa. Kumbuka huyu ni mtumishi wa Mungu. Mungu anapanga kumtumia na njia kubwa zaidi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mahali ameingia na mahali anaelimishwa, kumbuka Mungu atamhitaji. Bwana asifiwe. Kwa kuwa kumbuka Musa ndiye aliandika vitabu za kwanza 5 ya Biblia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo lazima angekuwa ni mtu angeweza kuandika. Mungu kile anamwambia alikuwa anaandika chini. Bwana asifiwe. Hata yeye bado kuhesabu hata watu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo already ashajifunza hata hesabu kule Misri. Ashajifunza hata kuandika kule Misri. Bwana apewe sifa. Na ndio unaona alipewa responsibility kubwa sana na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Ingekuwa tu ni mtu wa kuongea, mambo mingi alisema ingesahaulika. Bwana asifiwe. Ile tu mtu amefundishwa anasema, angekuwa amesahau mambo mingi, lakini tunaona ni mtu alikuwa anajua hata kuandika. Bwana apewe sifa. Na ndio huyo Mungu hata akiwa katika familia ya kifalme, kumbuka kwamba Mungu ako na mpango na Musa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndiye amemuingiza mahala pale, na ndiye amemwacha aingie pale aelimike, sababu baada ya kuelimika sasa Mungu atamtumia kufanya kazi yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa Kwa hivyo hii yote ni mpango wa Mwenyezi Mungu ya Musa kuingia mahala pale. Tunaweza sema Wamisri walikuwa na hekima, lakini I'm sure ni Mungu aliwapatia hekima. Bwana asifiwe. Sababu kuna mtumishi wake ataingia pale na anataka atumie huyu mtumishi atufunze dunia nzima kumhusu Mungu. Bwana apewe sifa. Sababu haya maandiko kama hayangekuwa, hatungekuwa tunajua nini ilifanyika. Bwana asifiwe. Lakini kuna mtu aliandika, kuna mtu alisikia na akaandika. Bwana apewe sifa. Hata sisi wenyewe tukijaribu kukumbuka stori za maguka zetu, babu wa mababu wa mababu, kuna stori nyingi zilipotea. Bwana asifiwe. Sababu hakuna mtu aliandika yale alifunzwa. Bwana asifiwe. Kuna wengi hata walikuwa wameelewa kuhusu labda dawa fulani inapatikana kwa miti fulani, hiyo ujuzi imepotea. Kwa nini? Hakuna mtu aliandika. Bwana apewe sifa. Hakuna mtu aliweka chini, ni ile tu huyu anajua akaambia huyu, huyu akaambia huyu, yule alipokufa hiyo ikapotea. Bwana apewe sifa. Lakini tunaona Musa, tunamuona hekima ile atapata Misri atatumia wakati anatembea na Mungu. Bwana apewe sifa. Sababu ndiye atakuwa akiandika kila kitu, ana record. Atakuwa na record vile vyote Mungu anawatendea. Atakuwa anaandika hata idadi ya watu. Waefraimu ni wangapi, anaandika. Hesabuni hapa, anaandika. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo alikuwa na hiyo elimu ya kwa hivyo kuna vile walikuwa wanaandika namba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo already kuna hiyo elimu ndani yake. Bwana apewe sifa. Na ni Mungu alimwacha aingie mahala pale ili aweze kuwa wa kuelimika. Bwana asifiwe. Sababu Misri walikuwa ni watu wameendelea, na hiyo maendeleo yao Mungu alitaka yule mtu anatumia angalau awe na hiyo elimu ndani yake. Bwana apewe sifa. Na ndio Musa yuko mahala pale. Na Musa akikuja kuitwa na Mungu, yeye mwenyewe anaona mimi sifai. Bwana asifiwe. Bila kuelewa Mungu ile investment amefanya ndani yake bila yeye kujua. Bwana asifiwe. Nilikuokoa kutoka kwa hao watu sababu niko na mpango juu yako. Bwana asifiwe. Nimekupeleka hapa umeelimika sababu niko na mpango juu yako. Bwana asifiwe. Sasa umetoka kule Misri uko hapa, nataka kukutumia. Bwana asifiwe. Musa yeye anajiona kwa nini mimi? Bwana apewe sifa. Bila kujua already Mungu amesha invest. Bwana asifiwe. Hata na wewe kuna vile amekutayarisha kwa ile kazi ameweka mbele yako. Bwana asifiwe. Kuna vile amekuwa akikutayarisha kwa ile jambo iko mbele yako. Bwana asifiwe. Wewe unaweza jiangalia uone haufai, lakini kuna vile ama kule amekupitisha akiwa anakutayarisha kwa ile jambo iko mbele yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuwa na ujasiri wakati wote ukijikuta mkononi mwa Mungu, jua kwamba yeye homework huwa ameanza kitambo sana, ndio ufikiwe siku ya leo na akutume siku ya leo. Bwana asifiwe. Akikwambia jambo leo, yeye hakuanza leo, yeye alianza kitambo. Bwana asifiwe. Ikiwa anataka kukutuma mahali fulani ama anakupatia kazi fulani, hiyo kazi alianza kitambo ndani yako. Bwana asifiwe. Sisi tu ndio huwa hatujielewi. Na ndio unaona Musa aliargue na Mungu sana akijaribu kukataa ile kazi anapewa. Bwana asifiwe. Asijue kwamba yeye ndio yuko qualified zaidi kwa hiyo kazi kuliko wengine. Bwana apewe sifa. Wacha tafika hapo kwa leo na Bwana na ubariki.